Naam, hii ni Sanga Media TZ. Bado tupo katika uwanja wa Kebbi na kushuhudia mchezo huu wa robo fainali kati ya Kinyamwezi na Mafaza kutoka Chanika. Tupo na mashabiki mbalimbali wa Kinyamwezi kueleza hisia zao juu ya mchezo huu katika half time. Half time nunge nunge. Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona ile ile.
Ile ile.
Half time ni bila kwa bila, hakuna mtu aliona lango la mwenzake, lakini Mafaza ameonekana bora kabisa katika mchezo huu, wameonekana kuwashambulia sana Kinyamwezi. Wewe ulizani Mafaza alikuwa bora sehemu gani?
Mpira siku zote dakika 90. Mafaza wapo bora kwa sababu wameamua kujipanga katika mchezo huu na wanatumia madhaifu yetu sisi, lakini sio mbaya. Mwisho wa siku sisi wenyewe kuna ya kujiuliza, tumejiuliza. Nafikiri tunawakaribia katika ubora wao ambao walikuwa nao.
Defense line ya Kinyamwezi inaonekana kama chujio inachujisha sana. Naona inashambuliwa kweli kweli. Wewe unadhani kipindi cha pili mwalimu aende na approach gani bado kwenda kuwin mchezo huu?
Nafikiri kipindi cha pili mwalimu ni kukaa na kutulia na kuzungumza na wachezaji. Kama katika defense aliona kuna makosa akazungumza nao, naona wasawazishe makosa yao, baadaye tukirudi naweza kucheza mpira mzuri.
Baadaye ameweza kucheza mpira mzuri. Asante sana. Hii ni Sanga Media TZ. Bado tupo katika uwanja wa Kebbi na hii ni Kebbi Cup hatua robo finali kati ya Mafaza dhidi ya Kinyamwezi. Hakuna leo na lango la mwenzake kipindi cha kwanza. Bado bila bila. Tunaendelea kutembea na kuongea na mashabiki mbalimbali wa Kinyamwezi FC. Bado tuko sana, bado tuko sana. Hii ni Sanga Media TZ.
Naam.
Bwana. Tuko na shabiki mwingine Kinyamwezi. Vipi ndugu yangu?
Safi safi bwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona half time nyau nyau. Hakuna aloliona lango la mwenzake.
Sawa sawa.
Wewe Shishimbi.
Naam.
Wewe unadhani Mafaza alikuwa bora sehemu gani kipindi cha kwanza ambako wameutawala mpira kwa muda mrefu sana?
Kiwastani mpira tumeuona kweli, inaonekana wanakuja vizuri na kulingana na half time tumeangalia mchezo jinsi ulivyokwenda, lakini hapa tunaporudi tutajua tutaenda kuongea kitu gani tunawapanga, lakini kiuasilia kabisa 100% kivyo vyote lazima Mafaza afe.
Defense line yako inaonekana kama ya haizuii mashambulizi vizuri. Wamefika kama mara mbili mara tatu huku. Kidogo ilikuwa hatari kabisa, huenda mngepoteza hata goli mbili au tatu katika kipindi cha kwanza. Nadhani umeona mpira.
Naam, hilo jambo tumeliona, lakini kutokana na kuliona tutaenda kulifanyia kazi kipindi cha pili tutakaporudi. Natumaini mapungufu kama yale hayataonekana tena na kuweza kuscore kupata matokeo. Lazima afe mtu hapa.
Hapa lazima afe mtu.
Lazima afe mtu. Tulia nikupigie honi kwanza.
Basi aone mashabiki wa Kinyamwezi wakaendelea kuleta shamla shamla na ladha ya Kebbi Cup. Hii ni Sanga Media TZ.